Watu wangu, natumaini mko salama. Haya, sawa, tunashukuru sana kwa Mungu kwa uhai na kwa yale yote ambayo yanaendelea. Sawa, nimeona hawa watoto vile wanavyofanya na hawampatii ofisa nafasi ya kuelezea. Wajua kuna mtu akianza kusema kitu ukimkata anasahau na yale alikuwako akuambie. Wanamuuliza maswali sana, na pia maneno mengine ikiwa inarekodiwa si vizuri kuuliza kwa kamera, kwa sababu ule atajibu na akijibu maadui pia wanasikia. Unaona? Sasa tunaona tunasikia ya kwamba bado hawajaondoka, na unajua pia video ndio hiyo ilishawekwa, wale pia wana watch wanajua kuwa hawa wanapanga vipi, si ndio? Lakini Mungu tu atasaidia. Na mimi vile mimi ninavyojua, mipango yetu kila siku huwa si mipango ya Mungu na mawazo yetu huwa si mawazo ya Mungu. Unaona? Na God's timing is always the best. Wakati wa Mungu ndio huwa the best, na wakati wa Mungu huwa unakaa ni kama unachelewa, lakini naye ukifika huwa unafika unatimia na kila kitu kinakuwa sawa. Ile ya haraka haraka haina baraka, lakini wakati wa Mungu ndio huwa ndio unachelewa kidogo, lakini huwa uko sawa. God's timing is always the best. Mi ningesema hivyo, na ninaona watoto hawa wanasema kuwa gari liende tu, hata kama gari hilo gari kwanza, namba 1 linajulikana, namba 2 gari ndogo kwa safari mrefu, gari ndogo kwa safari mrefu huwa inaumia sana. Waona utu tu bumps tudogo utu huwa tumepangana kama tu saba, huu tunaenda trrrr, tule huwa tunatingisa gari sana. Kama kuna mahali panakuwa palikuwa pamelegea kidogo, unakuta viparts vinatoka vikianguka barabarani, unaona huwa nini. Alafu pia inategemea gari yake, injini yake yawezaenda ule mwendo, unaona. Gari hiyo Lamu ni mahali parefu sana, ni mbali sana, panataka gari ndogo kama ile itakuwa mnaitatiza kuenda. Si ni sawa, wangewacha. And then pia kitu ambayo nimeona, wangewacha ofisa wao wapange mambo yao vile wanavyopanga mpaka kuende, manake kama ameng'ang'ana hivi vyote. So kumbuka ofisa nani huyu Oscar DC, nini OCS Oscar, wakati alivyokuwa akifanya fanya mambo, alivyotoa mtoto wa Tomu kidney, alienda akawa akimbia aende, mganga wake alimwambia atoke, lakini wakifika airport wakapata mazuri, ashaweka mapicha zake wanted, wanted criminal hivyo hivyo. So unaona sasa kama huyu Dennis naye huku watu wanaweza ona kuwa wanazembea ama kitu kama hicho, lakini kuna mambo makubwa wanafanya. Kwa mfano kama vile kwenda kunini kumfungia ili asikimbie Kenya akaenda nchi nyingine, washashughulika na yale. So unaona haya, tukiangalia wao wenyewe ndio wanajua. Kama Fred pia kuna vile amepanga mambo yake akawa yawasiliana na wale kule, kuna vile wanapanga wenyewe, wanajua vile watakavyofanya. Si kitu ya kuamka tu leo na kurupuka kwenda, unaona. Lazima waende wakiwa wanajua wamejiami kivipi na wamepanga mpango wao kivipi. Wao ndio wanajua, na ndio maana tulisikia Tariaga hiyo siku akisema wakina Elvis wawachie nani, wawache ofisa wafanye kazi yao waende. Wakawa wanasema sijui wao hata hawafai kwenda huko, lakini sasa Elvis naye ni mtume pia, anafaa aende akaongoze aone vile kunakuwa. Huu wakati Elvis, ningependa sana huu wakati wa maswali ndio ule wakati ungekuwa unaomba sana. Juzi Riaga alikusaidia kuomba pale, uliona mtume alikuja. Hawa wakina Riaga hata ile jana tu vile mlikuwa mnachangisha hela hivyo, ungekuwa saa hiyo unachukua muda kidogo unaomba unaomba, ungeona hata mtume angekuja akakuoneshea hivi. Unaona, huu wakati mngekuwa mnaomba sana, huu wakati mnauliza maswali ndio mngekuwa mnaomba hata na muulize Mungu yale maswali. Unaona, mngekuwa mnaomba sana, muombe sana, muone mtapewa direction gani jamani. Huko pia sisi tunawaombea na nyinyi pia mkizidi kuomba kila aswa Elvis unafaa ujiweke kwa maombi sana sana, ndio upewe direction, uambiwe vile kunafaa kuenda eh? Mimi nimeona hapo vile watoto wanasema sema hii ya kuenda na gari hiyo, gari ndogo kama ile itaumia sana. Utu bumps tudogo huwa tuaumiza gari sana, tule tunakuwa tumepangana pamoja huko utu tutaumiza, na hii safari ni ndefu, si safari ya mchezo, ni ndefu sana, unaona. Na tena swali langu ni, unajua kwa mission, watu wakienda mission huwa mnafaa muwe kimoja, huwa mnafaa muwe kimoja. Kama ni kunyamaza, mnaambiwa nyamazeni, tunyamaze wote, mtulie. Je, swali langu ni si kwa ubaya, huyu Tycoon ataweza kuingia kwa mission akanyamaze kweli, akanyamaze vizuri huyu kweli?
Sijui mimi, sijui, ni swali tu nauliza, sina ubaya. Hapa langu ni tuzidi kuomba, Mungu atatenda mambo yake. Mungu atatenda mambo yake na Mungu atafanya mambo yake, kwa sababu mimi ninajua God's timing is always the best and our plans are not God's plans, neither our thoughts are his thoughts. Huwa sisi tuwapanga hivi, yeye anapanga hivi. Unaona? Huwa sisi tunawaza hivi, yeye anawaza vile. Sasa sisi tuwachie Mungu, kila kitu kitakuwa sawa. Hapa ni kuzidi kumwomba Mungu, tumwachie, kila kitu kitakuwa sawa. Kindly kama huja like, kindly like the video, kama huja subscribe, kindly subscribe na comment pale pia useme na wewe unaona nini, tusalimiane pale, tuzidi kuombea hawa watu na kila kitu kitakuwa sawa sawa. Hii ya Dave kushikwa, alishikwa kwa kusudi lake. Mungu ilikuwa ni kwa kusudi. Kwa wale wanaompenda Mungu huwa wanasema everything work for good for them that love God, including hata hizo vitu mbaya, so that hizi vitu zingine zije zionekane. Tunaanza kujua mambo mengi ambayo haikuwa inajulikana, ambayo yalikuwa yamefichikwa chini kwa sababu ya Dave kushikwa. Unaona? So tushukuru tu Mungu kwa yale yote ambayo yanapitika na atatujibia maombi yetu. Nawapenda sana watu wangu na muwe na siku njema.